Tulikuwa tukijifunza kwa habari ya eneo la kiuchumi, na kwenye eneo hilo tumetazama mambo kadha wa kadha humo ndani, jinsi gani ambavyo tunaweza tukafanikiwa kiuchumi. Tukapita kuangalia kwa habari ya silaha mbalimbali ambazo zitakazo tusaidia kuweza kushinda, lakini tukaangalia silaha za Mungu, lakini pia tukapita kidogo kuangalia silaha ambazo Ibilisi anazitumia kwa ajili ya kumkwamisha mtu kwenye suala zima la eneo zima la kiuchumi. Lakini tukawa tuna kipengele cha kuingia kwenye kambi ya wapokonyaji kwa ajili ya kuweza kurudisha vile vitu vyetu ambavyo vimepokonywa. Lakini kabla ya kuingia kwenye kambi za wapokonyaji, ni lazima tuweze kuwa na nguvu ambazo zitakazo tuwezesha kuweza kushinda kwenye vita hivyo, kwa sababu tunashinda kwa nguvu. Na nikakupitisha tu kidogo tena kukuonyesha ya kwamba kama tunashinda kwa nguvu, na adui wetu chakula chake ni nini? Chakula cha adui ni nini? Chakula cha adui ni nguvu. Chakula cha adui maana yake anawinda juu ya nguvu zetu. Kwa nini anawinda kwa ajili ya nguvu zetu? Kwa sababu anajua ya kwamba akiweza kukamata nguvu zetu itakuwa ni rahisi kushikiliwa. Kwenye kitabu cha Amosi sura ya 3 ule mstari wa 11 mpaka ule mstari wa 12 anasema hivi: basi haya ndiyo asemaye Bwana, atakuwako adui kuzunguka nchi pande zote, naye atazishusha chini nguvu zako zikutoke, na majumba yako yatatekwa nyara. Angalia huo mstari wa 11 tena, na urudia mstari wa 11, anasema hivi: basi haya ndiyo asemaye Bwana Mungu, atakuwako adui kuizunguka nchi pande zote. Atakuwapo adui kuizunguka nchi pande zote. Alafu anasema hivi, naye atazishusha nguvu zako zikutoke. Kwa hiyo adui kuwepo sio shida, lakini hapa anasema ya kwamba huyo adui atakachokilenga au atakachokifanya ni kushughulika na nguvu zako zikutoke. Na nguvu zako zikikutoka, anasema naye atafanya nini? Majumba yako yatatekwa nyara. Kwa hiyo hawana uwezo wa kuteka kama utakuwa na nguvu. Kwa hiyo kwenye maisha yako watahusika kwa ajili ya kushughulikia nguvu zako, ya kwamba nguvu zako zikikutoka itawawezesha kuteka. Watateka majumba, watateka vitu mbalimbali, lakini cha kwanza kabisa watashughulika na nguvu zako. Sasa kwenye swala hilo la kuhusika kwa ajili ya kuteka, nimekueleza ya kwamba kabla ya kuteka vitu vyako atashughulika na nguvu zako. Chochote kile ambacho umekipoteza kwenye masuala ya kiuchumi, kabla ya kupoteza ama kabla adui hajanyang'anya hicho ambacho kilikuwa kwenye mikono yako, cha kwanza kabisa alishughulika na nini? Na nguvu zako. Kristo Yesu atusaidie. Na ili kuweza kupata kile ambacho ulipaswa kuwa nacho, adui akakichukua, kitu ambacho unapaswa kushughulika nacho, unapaswa kushughulika na nini? Na nguvu zako. Amen. Hauwezi ukarudisha kile ulichokipoteza kama hutokuwa na nini? Hutokuwa na nguvu. Kwa hiyo nguvu zako ni mtaji wa kukusaidia kupata kile ulichokipoteza. Nguvu za kiroho kwako ni mtaji wa kwanza wa thamani zaidi ya chochote Kwa ajili ya kukupatia ama kwa ajili ya kupata kile ulichopoteza. Kwa hiyo mtaji wa kwanza kwenye maisha yako juu ya kurudisha, juu ya kuingia kwenye nyumba za wanyang'anyi ama za wapokonyi na kuweza kurudisha miliki yako, kurudisha vitu vyako, mtaji wa kwanza ni nguvu zako. Hebu rudia hiyo maneno, sema, ili niweze kurudisha nilivyopoteza, mtaji wa kwanza kwenye maisha yangu ni nguvu. Rudia tena. Rudia tena. Mtaji wa kwanza ni nguvu. Mtaji wa kwanza ni nguvu ili kuweza kurudisha, kwa sababu siku sio nyingi tutaingia kwenye kambi ya wapokonyaji. Siku sio nyingi tutaingia kwenye kambi za wanyang'anyi. Je, swali ambalo unapaswa kujiuliza, je, ninazo nguvu za kuweza kushindana na wale walionipokonya ili nirudishe kile walichonipokonya? Na kama walichokipokonya kwako ni cha thamani, lazima ukumbuke ya kwamba kile kitu ambacho ni cha thamani huwa kinalindwa sana. Kitu chochote ambacho ni cha thamani kinalindwa sana. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Daudi ni mboni ya jicho la nani? Maana yake linalindwa kama mboni, atalindwa kama mboni kwa sababu ya thamani yake. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Okay. Kwa hiyo mtaji wetu ni nguvu. Nimesema ujiulize swali, je, nina nguvu za kujitosheleza kuingia kwenye kambi za maadui? Okay, kabla hatujaingia kambini, juzi tulipata nafasi ya kuomba kabla ya kuingia kwenye kambi za wapokonyaji. Juzi tulipata nafasi kidogo ya kuingia mbele za Mungu na kuomba maombi ambayo nilikueleza ya kwamba ni maombi yalikuwa tumejiongoza ama tumeomba maombi ya kukombolewa ama ya ukombozi, lakini zaidi pia tukaingia kwenye kushambulia juu ya vile vitu ama juu ya wale mabwana wengine waliotufanya nini, waliotumiliki. Na siku ya leo pia tutaingia kwenye eneo jingine ambalo ni la muhimu kulishughulikia kabla haujaweza kuingia kwenye kambi ya wanyang'anyi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu kama ulipoteza kitu, wangapi kuna kitu wamepoteza? Okay. Kama tumepoteza kitu, maana yake tulikuwa nacho, sawa? Na kama ulipoteza, tafsiri yake mlishindana, ukashindwa, ukanyang'anywa, sawa? Tuko pamoja? Kama umepoteza, maana yake ulishindwa, Ibilisi akakufanya nini? Akakupokonya. Ulipaswa kuwa tajiri, ulipaswa kuwa hivi na hivi, hauko hivyo. Ibilisi alikushinda akakunyang'anya. Kama ni nyota, Ibilisi alishinda akakunyang'anya. Okay. Kwenye masuala ya kivita, kabla Ibilisi hajakupokonya, alipokushinda, ni vitu gani ambavyo vinashughulikiwa? Sasa lazima ujue vinavyoshughulikiwa. Kwenye kitabu cha Luka alitueleza ya kwamba anachokifanya unapomwendea mtu mwenye nguvu kwa ajili ya kuweza kuteka vitu vyake, kabla hujateka vitu vyake, hata utakachofanya ni kuangamiza kwanza nini? Silaha anazozitegemea. Kuangamiza nini? Silaha anazozitegemea. Na sio tu silaha, Ili uweze kuteka, maana yake unapozungumza juu ya kuteka, maana yake kuchukua vitu mbele ya mtu mwenye vitu hivyo, alafu hana nguvu ya kuweza kukufanya chochote, ili hali upo na unaangalia kwa sababu hujafa. Kwa hiyo cha pili alichokifanya, alikufanya nini? Alikufunga. Alikufanya nini? Alikufanya nini? Ndio maandiko yanasema ya kwamba atamfunga kwanza yule mwenye nini? Mwenye nguvu, na kuziharibu nini? Silaha zake. Akishamaliza vitu hivyo viwili, ndivyo atakavyofanya nini? Atakavyoweza kuteka hazina yake, atakavyoweza kuteka vitu vyake. Kwa hiyo kabla hajaweza kuteka, umefungwa. Kwa hiyo kama umepoteza, ni matokeo ama ni kiashiria cha nje ya kwamba kuna silaha zako zimeshikiliwa. Hiyo ni moja. Cha pili, lazima ulifungwa. Cha pili lazima umefanya nini? Cha pili lazima umefanya nini? Cha pili lazima ulifungwa. Kwa hiyo kama umefungwa kama alikushinda, tafsiri nyepesi nyingine, alipata katika Kristo hivi, maana yake alipata sababu au alipata mlango uliompa nini? Ushindi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Na ndio maana sasa tulipata nafasi ya kuomba maombi yale ya kuingia kwenye toba ya ndani, toba ya kina. Na kuna vitu ambavyo kuna watu wamepiga hatua kwa ajili ya message ambazo watu wamenitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametoka mahali, kuna mtu ameondoka mahali kwa sababu ya yale maombi ambayo ameomba. Lakini kuna watu wengine bado wamekuwa na maswali. Mfano, kuna mtu akauliza, mtumishi, kwenye swala la kutuongoza maombi, umetuongoza maombi lakini sijaelewa kwa habari ya dhambi na kwa habari ya uovu. Kwa habari ya dhambi, kwa habari ya uovu na kwa habari ya makosa. Sasa kwa sababu leo tutaingia ndani tena, ninaomba nizungumze hivi kwenye mfumo wa maombi ambayo utayaita maombi ya ukombozi. Kuna aina nyingine ya vitu ambavyo huwezi ama sintaweza kukuongoza, lakini Roho Mtakatifu tunapojiachilia sisi kuomba wenyewe, Roho Mtakatifu anakusukuma binafsi kushughulikia vitu fulani fulani. Mfano, kwenye swala la muunganiko wa uharibifu kwa ajili ya vitu mbalimbali ambavyo Ibilisi anavitumia kwenye mfumo wa maisha ya mtu kwa ajili ya kumfunga ama kwa ajili ya kumshikilia ama vitu ambavyo ulimwengu wa giza wanavitumia. Mfano, Ibilisi anaweza akatumia nywele ama nywele za kwanza. Kwa pamoja, hiyo watu wengi wanaifahamu, si ndio? Kwa hiyo unapoingia labda kwenye ukombozi, kwa hiyo utalenga kushughulika na nywele za nini? Za kwanza. Okay. Mfano, unaenda kwenye eneo la muunganiko wa roho za uharibifu kupitia jini maaba. Kwenye mtiririko wa kushikiliwa na kumilikiwa, maana yake utafika mahali lazima umnyang'anye mtawala anayetawala kwenye kitengo hicho Umnyang'anye vitu ambavyo amepata idhini ya kuvitawala. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa vingine sio dhambi kuvitamka, lakini kwa sababu ya afya wakati mwingine ya watoto waliopo ama namna fulani hivi, inaweza ikawa sio afya nikitaja, si ndio eh? Bwana Yesu atusaidie. Lakini wewe una uwezo wa kuingia ndani. Mfano, jini mahaba la kike au la kiume huwa linachukua kitu ama huwa linaweka kitu fulani. Nikisema hivi si tunaelewana? Kwa hiyo kile ambacho kinachukuliwa lazima ukirudishe. Sasa utakirudishaje? Kwa hiyo kuna lazima ukiri neno fulani ya kwamba katika jina la Yesu, ewe jini mahaba ama enyi mabwana wengine mnaonimiliki kwenye kitengo fulani, mlionishikilia kupitia kitendo hichi wakati nimelala, mkapata kuchukua kitu fulani kwenye mwili wangu, kitu fulani kwenye maisha yangu, kitu fulani hivi na hivi, ninaiachilia damu ya Kristo kwenda kurudisha kitu hichi. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa sababu kuna vitu ambavyo vinachukuliwa. Ngapi? Cha 4. Okay. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 5:25 anasema hivi: maovu yenu yamegeuza haya. Maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Hebu sema dhambi, sema uovu. Sasa angalia utendaji, uharibifu unaoletwa na dhambi na uharibifu unaoletwa na uovu ni vitu viwili tofauti. Dhambi inazuia mema msiyafanye nini? Msiyapate. Maanake dhambi ni kizuizi cha mema. Lakini uovu anasema maovu yenu yamegeuza haya. Kwa hiyo kazi ya uovu ni kufanya nini? Kugeuza. Kugeuza maana yake nini? Kubadilisha mfumo uliokuwa umekusudiwa na Mungu juu ya maisha ya huyo mtu na maisha ya watu wanaokuja nyuma yake. Ndio maana maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Maombolezo sura ya 5:7, baba zetu wametenda dhambi nasi tumerithi dhambi zao. Amen. Sio dhambi zao. Kwa hiyo wao walitenda dhambi, lakini maovu tumeyafanya nini? Tumeyachukua. Maovu hayo tumeyachukua. Na kwa sababu maovu hayo tumeyachukua, ndio maana sasa kwenye Ezekiel mahali fulani anasema ya kwamba baba amekula zabibu mbichi, meno ya baba yametiwa ganzi. Sio meno ya baba eh? Meno ya watoto yametiwa nini? Yametiwa ganzi. Kwa hiyo uovu unabadilisha mfumo wa maisha ya kiuchumi. Mfano, Yeremia 29:11 anasema, kwa maana nayajua mawazo ninayowazia, sio mawazo ya mabaya, ni mawazo ya mema, kwa ajili ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Lile mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, tafsiri yake ni mawazo ya maendeleo. Sawa? Maana yake ufanikiwe kiuchumi. Kama kwenye Yeremia 5:25 pale anasema ya kwamba maovu yenu yamegeuza haya. Maana yake yamegeuza yapi? Yamegeuza lile wazo la Mungu ya kwamba najua mawazo ninayowazia si ya mabaya. Kwa hiyo maovu yamegeuza. Mungu akupanga uwe maskini, unakuwa maskini. Mfumo wa maisha uko hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo tunapojikuta ya kwamba tunaishi kama mama alivyoishi, tunaishi kama baba alivyoishi. Ezekiel 16:44.
Kama mama wa mtu alivyo ndivyo binti yake alivyo. Kwa tunatembea kwenye ile nini? Kwenye ule uovu, kwenye ile misingi iliyotengenezwa. Waliabudu miungu, wakaabudu miungu, wakaitumikia ile miungu mpaka ile miungu ikabadilisha mfumo wa msingi kwenye familia, ya kwamba mtu yoyote anayezaliwa kwenye hii familia lazima apite kwenye misingi ya Mungu huyo aliyetengeneza huo msingi. Ikitokezea wewe umeokoka, ule msingi kwa sababu ya ule uovu unasema huyu haruhusiwi kufanikiwa kwenye swala la kiuchumi, kwa sababu kuna msingi ambao umekwisha kuandaliwa au msingi ambao umekwisha kuwekwa. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo maovu asilimia kubwa tunarithi. Ni dhambi ambazo wewe hukuzifanya, lakini baba wazazi wetu walifanya nini? Walifanya. Ndio maana Yesu aliwaambia kwamba damu iliyomwagika nitaidai kwenye kizazi hichi. Kuanzia damu ya Zekaria na wengine ambao waliuawa nitadai kwenye kizazi hichi. Maana yake nini? Maana yake anazungumza juu ya uovu ambao umetengeneza mfumo wa maisha. Hichi ndicho kile ambacho kilimsumbua mtu mmoja ambaye alikuwa ni mchawi, ambaye alikuwa anaitwa Simeoni, ya kwamba hata wakati amekutana na kina Paulo na kina Petro akahubiriwa habari njema za nini? Za wokovu, akaokoka, akabatizwa. Maandiko yanasema ya kwamba akaanza kuongozana na kina Petro kwa ajili ya hilo neno la Kristo. Lakini akafika mahali akaona watu wanawekewa mikono, wanampokea nani? Roho Mtakatifu. Biblia inasema na yeye akataka apewe kipawa kile, akataka hata atoe fedha ili na yeye akimwekea mtu mkono, mtu huyo afanye nini? Ajazwe Roho Mtakatifu. Lakini angalia maneno ambayo Paulo alimweleza, kwa sababu hapo anazungumza kwa mtu ambaye kwa tafsiri ya kawaida ameokoka kwa sababu aliamini. Sawa eh? Kwa sababu ili uokoke lazima ufanye nini? Lazima uamini. Kwa hiyo aliamini ule ushuhuda ama yale mafundisho ambayo yalikuwa yanafundishwa na watumishi. Baada ya kuamini hayo mafundisho akakubali na kubatizwa. Na alipokubali kubatizwa akaachana na hivyo vitu vingine vyote. Lakini ijapokuwa ameamini na kuokoka na kubatizwa, lakini bado ndani yake alikuwa hajatoka kwenye misingi ya uovu. Naomba nisome hii, inaweza ikakusaidia. Kwa sababu saa nyingine tunapozungumza ya kwamba nimeokoka, tunafikiri ya kwamba ndio tumemaliza vyote. Naomba nisome Matendo ya Mitume sura ya 8. Na mtu mmoja Simeoni, jina lake Simeoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza, kwa maana aliwashangaza muda mwingi kwa uovu wake, kwa uchawi wake. Hebu sema muda mwingi. Okay, mstari wa 12. Walakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. 13. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa.
Biblia inasema kwenye Warumi, aaminie na kubatizwa atafanya nini? Atafanya nini? Aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo Simeoni alifanya nini? Simeoni aliokoka. Aliokoka. Twende mstari wa 13. Na yeye Simeoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Aliamini akaokoka, akabatizwa, akashikamana na kina Filipo. Sasa nisikize hatua ya mtu. Sasa nazungumza hivi kwa sababu najua hatua za mtu za kiutumishi. Hakuokoka hiyo siku, akabatizwa hiyo siku, akaenda kuhubiri. Kwa hiyo aliamini akaokoka, hivyo kama na kulikuwa kuna mafundisho, alifundishwa, akabatizwa. Baada ya kubatizwa lazima alikaa chini, sawa, akajifunza mpaka akapata kibali cha kuandamana na mitume. Haiwezekani tu ya kwamba eti leo uokoke, malize kuokoka alafu nikwambia sasa twende, mimi naenda kuhubiri Mwanza, twende wote tukahubiri wapi? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo alikaa chini. Kwa hiyo alikuwa anaendelea na hayo maisha mpaka ikafika mahali akapata kibali kwa hawa watumishi na akaenda nao kuhubiri. Sasa twende 14. Na mitume walikuwako Yerusalemu, waliposikia ya kwamba Samaria wamelikubali neno la Mungu, wakampelekea Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wapokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hawajashukishiwa hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina la Bwana Yesu. 17. Ndipo wakawekea mikono juu yao, nao wakapokea Roho Mtakatifu. Twende 18. Hata Simeon alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu apokee Roho Mtakatifu. Twende mstari wa 20. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Hey. Huyu mtu anayejibiwa ni nani? Ni Simeoni. Simeoni huyu kwa tafsiri nyingine ameandamana na nani? Na watumishi na Filipo. Tuko pamoja? Alafu kwa tafsiri nyingine tunaweza tukasema naye ni mtumishi. Alafu anaambiwa ya kwamba fedha yako na vitu vyako vipotele wapi? Vipotele mbali. Sasa angalia jibu linalofuata mstari wa 21. Huna fungu wala huna sehemu katika jambo hili, kwa kuwa moyo wako sio mnyofu mbele za Mungu. Basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana, ili kama yamkini usamehewe fikra hii ya moyo wako. 23. Kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha dhambi. Yuko kwenye kifungo cha nini? Cha uovu. Sasa nisikilize. Hapa anaambiwa mtu ambaye amefanya nini? Ameokoka. Hapa zungumzi kwa habari ya swala la dhambi, kwa sababu aliamini, na ukiamini utaongozwa sala ya toba. Tuko pamoja? Ya kwamba ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya kwenye maisha, unatubu hivyo, na akaamini akabatizwa. Kwa hiyo anazungumza juu ya mtu aliyeokoka, lakini anaambiwa ya kwamba Shida inayokusumbua ni uovu. Umeona pale? Ni nini? Uovu wako. Ule mstari wa 22 sasa, basi tubia uovu wako huu ukamwombe Bwana. Sio tubia dhambi yako, uovu. Kwa sababu ule uovu ulimsababishia vifungo. Ndio maana pale anasema na kuona katika una uchungu ndani yako kama nini? Kama nyongo. Alafu anamwambia uko kwenye kifungo sio cha dhambi, kifungo cha nini? Cha uovu. Ndio maana sasa tukaingia kwenye toba ya kuomba toba kwa ajili ya uovu. Kwa hiyo unaweza ukakwama, haukwami kwa sababu umetenda dhambi, unakwama kwa sababu kuna kifungo cha uovu. Na mtu ananielewa? Haukwami kwa sababu umetenda nini? Kwa sababu ya dhambi. Unakwama kwa sababu kuna nini? Kuna uovu. Na mtu bado hajanielewa. Angalia Yeremia sura ya 16, labda utanielewa hapa hivi. Yeremia 16. 16:1. Tena neno la Bwana likanijia kusema, wewe hutaoa mke wala hutakuwa na mwana wala binti mahali hapa, kwa maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti watakaozaliwa mahali hapa, na katika habari za mama zao watakaowazaa, katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii, watakufa kwa maradhi mabaya, hawataliliwa wala watazikwa, watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi. Sasa angalia hapa, shida iko kwa binti, sawa eh? Huyu ndugu anataka kwenda kuoa, anaambiwa usioe mahali hapa kwa sababu watu wa mahali hapa huwa wanakufa kwa magonjwa mabaya. Shida iko kwa binti hapo. Kama unataka kushughulikia, unaweza ukatafuta dhambi juu ya binti, kwa nini aolewe, usiipate. Nini? Umejitunza maisha yako, haujafanya chochote kilicho kiovu, hujawahi kumkosea Mungu kwa lolote, maisha yako ni safi mbele za Mungu, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinakupa upenyo kwa habari labda ya kuolewa. Anasema ya kwamba watu wa mahali hapo wanakufa. Kwa hiyo huyu mtu anaweza akatafuta dhambi kwake, ukatubu kwa ajili ya dhambi na kutubu na kutubu na kutubu, hakuna kitu kinasogea, kwa sababu hauko kwenye kifungo cha dhambi. Kilichokufunga ni kifungo cha nini? Cha uovu. Ni kifungo cha uovu. Kwani hujawahi kuona ya kwamba kuna familia ambayo hata mtu akiolewa ataachika tu ama ataachwa tu? Kwa nini? Kwa sababu kuna misingi ya uovu iliyoko kwenye msingi wa familia ambao hauruhusu watu wao kuishi na nini? Kuishi na ndoa ama kuishi na Mungu. Na kwa sababu hiyo ile misingi ama vile vifungo vya uovu vitatengeneza sababu ya kuondosha. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa nini? Kwa sababu sio dhambi, ni nini? Ni vifungo ambavyo viko vya uovu. Kushughulika na dhambi ni rahisi, kushughulika na uovu ni gharama kubwa sana. Unanielewa? Kushughulika na nini? Na dhambi ni rahisi. Lakini sizungumzi hapo habari ya dhambi. Nazungumza habari ya uovu uliobadilisha mfumo msingi mzima. Kwa tunaishi kwenye msingi wa umasikini, mfumo wa maisha ya kiumasikini, kwa sababu kuna vitu ambavyo vimefanyika vikabadilisha mfumo mzima wa utaratibu ambao Mungu alikuwa ameweka juu ya hiyo familia. Kwa tunaishi kwenye mfumo wa umasikini. Sasa hapa ndipo unakuta mtu amewekwa chini ya miliki ya bwana mwingine, na huyo bwana mwingine anakuwa na uhalali wa kiutawala kisheria. Nikisema kisheria maana yake nasemaje? Maana yake unaweza ukaingia kukemea hilo pepo, kadri unavyozidi kulikemea ndio kwanza linazidi kujiimarisha. Ukiona namna hiyo, maana yake lina uhalali na lipo kisheria. Sasa usiende kuliondoa kimamlaka kwa sababu lipo kinini? Kisheria. Ndio maana kitabu cha Warumi sura ya 8, kwa kuwa sheria ya Roho uzima iliyo katika Kristo Yesu itatuweka mbali na sheria. Kwa hiyo upande wa Mungu kuna sheria na upande wa Ibilisi kuna sheria. Kwa hiyo kama kitu kimeingizwa kisheria, lazima ujue namna ya kwenda kukishughulikia kisheria. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Sasa unafanyaje kujitoa? Kwa maana angalia sana, ukiona jambo unaliombea, unapambana nalo, na unapozidi kupambana nalo na lenyewe linazidi kuongezeka, liangalie kisheria. Usikemee. Ndio maana nimewahi kukupa ushuhuda juu ya baadhi ya watu kadhaa ambao wamewahi kupita labda kwenye misingi fulani, kama yule mmoja ambaye nilikueleza ya kwamba yeye alikuwa anateswa na jini mahaba, akiomba sana na akiombewa sana ndio linazidisha sana. Wakati unafikiri ya kwamba ombeni nanyi mpingeni shetani atafanya nini? Kwa nini Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7, usifanye kazi kwa nyero, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi, mpingeni shetani naye atafanya nini? Lakini kwa nini sasa unapinga hilo jambo linaendelea? Ibilisi anaendeleza. Tafsiri yake ya kwamba kuna uhalali ambao Ibilisi anao, na huu uhalali ambao anao ni uhalali ambao umempa haki ya kiutawala, ya kutawala hapo, ambao sasa hilo eneo Mungu akija, labda umeingia kwenye maombi, ukaingia kwenye maombi ukaomba juu ya wokovu, utaokoka. Ila mfumo wako wa maisha yako ya kiuchumi, nani ambaye amekabidhiwa au nani ambaye ni mmiliki? Utakuwa kama Lazaro, mbinguni utaenda, duniani utaishi utakuwa maskini. Lakini kuwa maskini haimaanishi ya kwamba fedha na dhahabu si mali ya nani. Inategemea kwamba nani ambaye umempa au amepewa idhini ya kiutawala kwenye mfumo fulani, kwenye uchumi au kwenye eneo fulani. Nani ambaye ni mmiliki au nani ambaye ni mtawala? Nani ambaye ni mmiliki au nani ambaye amepewa idhini ya kitengo hicho kwenye kutawala? Sababu kama wamepewa idhini labda ya kusimamia lango la kielimu, wameweka kiti chao cha enzi hapo, ndio watawala, wanatawala, ndio wanaweka taratibu na kuweka mipaka ya kielimu. Hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kuvuka kiwango hichi. Mtoto anaweza akasoma kama hajashughulikiwa na kunyang'anywa huo utawala, kunyang'anywa mamlaka ya kiutawala juu ya hicho kitengo cha kielimu kwenye familia, mtoto anaweza akasoma akaenda kuishia pale ambapo Mstari umechorwa. Kama ilikuwa wamewekewa mwisho form 4, hakuna atakayevuka. Au kama mwisho ni form 2, hakuna atakayefanya nini? Atakayevuka. Anafika form 2 kwa sababu ya yule mtawala anayehusika kwa ajili ya kuweka mipaka, na ndiye anayesimamia hicho kitengo ya kwamba huyu mwisho form 2, na ndio watakaotengeneza agenda ya kukwamisha na kumfanya mtu aishie form ngapi? Form 2. Inakuwaje? Unashangaa ya kwamba binti huyo amesoma kafika form 2, form 1 anasoma vizuri, amefika form 2 anasoma vizuri. Ile misingi asije akakengeuka kwa sababu ya mfumo uliobadilishwa na uovu unamtengenezea mwanaume. Nenda kalale, fanya hivi na hivi, anapata mimba, anarudi nyumbani, anakuta ndoto zake zimeishia hapo na kila kitu kimeishia hapo. Tunaweza tukapambana na kulalamika, lakini nenda kaangalie, je, tatizo hili wapi asili yake? Ndio maana maandiko yanasema siku ya mabaya kemea. Ha? Sio ukemee mabaya. Siku ya mabaya fanya nini? Fikiri. Maana yake fikiri nini? Kaa chini, tathmini, kagua, angalia, chunguza, ni matokeo ya dhambi au ni matokeo ya uovu? Sasa sisi tumezoea tu. Nini kimetokezea? Biashara ziendi, katika jina la Yesu, pepo, jini, wewe na kukemea, alafu hakuna kitu kinachosogea. Kwa hiyo tunajikuta ya kwamba tuna historia refu ya kuomba, lakini tuna historia ndogo sana ya kupokea majibu. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa hiyo ni vifungo vya vipi ambavyo vimeshikilia mtu? Vipi? Hiyo kwenye swala la kiuchumi, hiyo kwenye swala la kiafya. Ndio maana unasikia kwamba huyu mtu ana ugonjwa, ana labda ana pumu au athma au TB. Lakini siku hizi ukienda mahospitalini wanakuuliza, je, kuna mtu kwenu ambaye ana tatizo hili? Wanajaribu na wao kufikiri kwa habari ya uovu liwe ni tatizo la kurithishwa kwenye nini? Kwenye familia. Watu wa namna hiyo wakoje? Ndio maana wale wazee wa zamani walipokuwa kijana anataka kuoa, walikuwa kijana aendi kuoa tu anapotaka kwenda kuoa. Walikuwa anapeleka wazo kwanza kwa nani? Kwa wazazi. Jamani, nataka kuoa. Oh, okay, unataka kuoa. Ngoja waanze kufanya uchunguzi unafanyika. Au wababa wanaenda kueleza wazee, huyu mtoto wetu ameona kwenye boma la Laiza kuna binti yuko pale. Alafu wale wazee wa eneo wa kwenye boma wa hilo eneo wanajua, kwa hiyo wanachunguza kwamba huyu mama yake ana kiburi na huwa anampigaga baba yake, mume wake. Kwa hiyo ukienda kuoa huyu, kuna siku utatongwa mangumi huko ndani. Bwana Yesu atusaidie. Ilikuwa ni utaratibu ambao yamkini ulikuwa ni mzuri sana na ulikuwa unafaa katika nyakati hizo. Kwa nini? Si ni rahisi, kwa sababu kama anasema kwenye Ezekieli 16:44, kama mama alivyo ndivyo alivyo bintiye. Yatosha kwa kuangalia mama yukoje, utajua binti yake yukoje. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kwa mnatia huruma. Kwa hiyo walikuwa wanachunguza kuangalia tabia au watu watakuwa ni watu wa namna gani.
Wanaangalia kwamba kwenye hii familia uwaga kuna mtu aliuaga mtu. Kwa hiyo wao walikuwa wanajua sawasawa na maandiko pia ya kwamba kama huyu kwenye hii familia kuna mtu aliuawa, na hiyo roho itakuwa inataka nini? Itakuwa inataka damu siku zinazoenda huko. Je, ikija kuangukia kwako? Kwa hiyo usiingie kwenye libo. Na ukisema mimi nimemzimikia huyo dada, wananawa mikono. Sisi hatupo kwenye hili. Kwa nini? Kwa sababu kuna maovu ambayo yamesimama, yametengeneza mfumo wa maisha, yanatengeneza tabia, yanatengeneza vitu mbalimbali, na huyo mtu anakuwa kwenye hicho kifungo ambacho kinaitwa sasa kifungo cha uovu. Kwa hiyo wengi wetu tunaweza tukajikuta ya kwamba tuko kwenye vifungo, lakini vifungo tulivyofungwa ni vifungo vya nini? Vya uovu. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Vifungo vya uovu. Kwa hiyo maadamu wewe ni wa ukoo wa Shirima, na kwenye ukoo wa Shirima tayari kuna msingi ambao umekwisha kuwekwa kwa sababu ya maovu yaliyokuwa yanafanyika ya kiibada na sadaka ambazo zilikuwa zinatolewa kwenye hiyo miungu, ikatengeneza utaratibu, lazima watu hawa wafanikiwe. Lakini ili waweze kufanikiwa, watafanikiwa kwa kupitia msingi huu uliotengenezwa kwa sababu ya uovu uliokuwa umesimamishwa kwa njia ya ibada. Kwa hiyo atakayetaka kufanikiwa kwenye familia hii lazima atoe ibada kwa huyo Mungu aliyekuwa mmiliki wa misingi. Kwa hiyo unatokezea wewe uko kwenye ukoo wa Shirima, ambao kwenye ukoo wa Shirima hiyo miungu kwa asili ya ule uovu inasimamia ya kwamba watu hao wafanikiwe. Unapookoka sasa, unakuwa uko kwenye ile misingi kwa sababu haujajitoa kwa sababu ya vifungo vya uovu. Unakuwa kwenye ile misingi ya ile familia ya kina Shirima, lakini ile miungu inakuita wewe ni mwasi ama ni mtenda dhambi. Kwenye kitabu cha Yeremia 5 ametueleza pale kwenye ule mstari wa 25 pale, lakini dhambi zenu zinazuia mema. Kwa hiyo ulimwengu wa giza kwenye ile misingi, kwa kule kuto kuiabudu na kuipa sadaka kama mababa walivyofanya, inakufunga wewe ama inaisababishia hiyo miungu kuwa na mamlaka ya kukuzuilia wewe usifanikiwe. Kwa hiyo unapigwa kwenye uchumi kwa sababu wanasema huyu ametenda dhambi au ametenda nini? Uasi, ameasi. Kaasi nini? Ameasi mapokeo ya baba yake. Kwa nini alitakiwa afanyaje? Alitakiwa aishi kwenye mapokeo aliyopokea baba. Mapokeo aliyopokea baba yapi? Matendo ya Mitume 3:17. Tulienenda kama wakuu wetu walivyoenenda, kama mababa zetu walivyotenda. Kwa hiyo ameasi kuishi kama baba yake, amekataa kutambika. Kwa hiyo kama amekataa kutambika na yuko kwenye ukoo wa Shirima, hataka afanikiwe. Akitaka afanikiwe, akubali kurudi kwenye mfumo na utaratibu uliowekwa na ile miungu ya baba iliyosimamishwa kwenye familia. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba umeokoka, dhambi umesamehewa, lakini umebanwa kwenye vifungo vya nini? Vya uovu. Utoki. Kwa hiyo umefungwa, una vifungo. Vifungo ambavyo vimekufunga ni vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu vikimfunga mtu, Anaweza akabatizwa kwa maji mengi, anaweza akaokoka, anaweza akabatizwa kwa maji machache, anaweza akabatizwa kwa moto, anaweza akabatizwa hata kwa vumbi kama kuna ubatizo huu, lakini anaweza asichomoke. Nini? Ni mpaka ujue namna ya kushughulika na vifungo vya uovu. Naongea na mtu hapa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kristo Yesu asifiwe. Lakini ukiamua fanya nini? Ukishaamua na kukubali kulipa gharama, unaweza ukashughulika na vifungo vya uovu na ukaachiliwa na ukawa huru na ukafanikiwa kwenye masuala ya kiuchumi yote. Haleluya. Haleluya. Ukubali kulipa nini? Gharama. Kwa hiyo nimezungumza hivyo kukusaidia. Kwa sasa nyingine unaweza ukalalamika. Kuna mtu mmoja, familia moja naifahamu, walikuwa waolewe, wanazalishwa, wanaachwa, wanazalishwa, wanaachwa, na wakawa wameokoka. Na bahati mbaya sana hapakuwa na shida kwenye watoto wa kiume, walikuwa na shida kwenye watoto wa kike. Hapakuwa na shida kwenye swala lao la kiuchumi, palikuwa na shida kwenye swala lao la kindoa. Hii familia ina watoto wengi wa kike, wana mtoto wa kiume mmoja, na wamefanikiwa kwenye swala la kielimu, wamesoma. Na wasichana ama wanawake walioko kwenye hii familia ni warembo kweli. Kuna wasichana wazuri? Sijui kama kuna wabaya, lakini Biblia inaambia wako wazuri. Amen. Ni wazuri kweli, warembo kweli. Sasa wakati huu tunaishi, nilikuwa tunaishi nao majirani. Sasa wameokoka watatu kwenye hiyo familia. Wa kwanza amezalishwa ameachwa, wa pili amezalishwa ameachwa, wa tatu amezalishwa ameachwa, amezalishwa. Sasa mmoja akawa ameamua kung'ang'ana na maombi. Sasa tukawa tunaombaga pamoja. Tukaomba, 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 tukaanza kushughulika na uovu ambao umetengeneza aina ya mfumo wa maisha ya kutokuolewa kwa mabinti kwenye ile familia. Narudia, ni wazuri kweli, lakini sehemu ya issue iko kwenye kuolewa. Tukawa tunaomba. Sasa huyu ni dada ambaye ni mkubwa na amezalishwa ameachwa. Yaani waruhusiwi kwenda kukaa ndani kwa mwanaume wiki. Tukaomba, tukaomba, tukaomba. Alikuwa na mdogo wake tunaishi naye hapo. Tukaomba, tukaomba, tukang'ang'ana ya haswa, sio mchezo. Nikwambia kuomba ya haswa. Huyu dada akaona anang'ang'ana kuomba ya haswa. Siku moja binti mdogo wake akatoroshwa. Sasa amekuja, anaambia mtumishi, naona miujiza. Naambia miujiza gani? Mdogo wangu ametoroshwa.
Yaani akaenda akakaa sijui ni mwezi akatimuliwa. Yaani ameona muujiza. Oh. Akarudi hapo nyumbani. Tukaendelea kuomba. Kile kifungo kilipoondoka, akaanza huyo dada huyo dada mtu alikuwa mkubwa na miaka zaidi ya 40 na akaolewa na mchungaji. Ni mama mchungaji anavyokusemesha hivi. Kifungo hicho kimeondoka, yule mdogo mtu akaolewa kwa harusi, yuko na maisha yake mazuri. Lakini walikuwa wako kwenye kifungo ya kwamba haruhusiwi kuolewa. Anakuja wanaume kumsifia hii, yani wewe ni mrembo, angalia. Walikuwa warefu, wameenda juu. Sijasema wafupi ni wasio warefu. Bwana Yesu atusaidie. Sio kakwazika bure. Kwa hiyo walikuwa yani hivyo. Lakini wataishia kusifiwa, wewe ni mzuri, wewe ni mzuri, wewe, yani wewe. Angalia miguu hiyo. Hey, iko hivi, wewe ni mzuri, wewe. Yaani wewe ni mzuri, lakini wewe mtu anakimbia. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna kitu kibaya kama mtu kufungwa kwenye kifungo cha uovu. Namaanisha nini? Hakuna kitu kibaya kama kufungwa kwenye nini? Kwenye vifungo vya uovu. Vifungo vya uovu. Kwa sababu vifungo vya uovu vinarithisha. Ndio ile maandiko yanasema ya kwamba baba zao hawakuwarithisha vitu vya maana isipokuwa ni uongo. Yaani wanarithishwa mpaka uongo. Baba ni muongo, mama muongo, mtoto muongo. Wakikaa hapo ndani wote wakiema, yaani mauongo tu. Kwa sababu maandiko yanasema pumzi ya muongo ni nini? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Mwangalie jirani yako kwa mbali, mwambie wewe umerithishwa nini sasa? Nenda nyumbani kwako katafakari. Leo juma ngapi? Kesho tunaenda kuomba maombi ya kushughulikia uovu. Amen. Unajua kinachonishangaza, unamwambia mtu haya tunaingia kwa haya, rudia. Bwana Yesu, yeye unamuona. Yaani mtu yupo tu. Bwana Yesu, baba yangu. Yaani kana kwamba ni kitu chepesi, yaani ni chepesi. Saa ingine unamuona huyu haoni alivyobanwa. Yaani unamuona alivyobanwa. Halafu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Unajiuliza. Ndio ile Paulo akasema, yani ningekuja na fimbo. Wengine kweli kama kuwachapa ingewasaidia. Kuna watu ningewachapa humu ndani. Na waambie ukweli kabisa. Kuna watu ni wa fimbo. Kwa sababu hivi vitu hebu Isaya 14. Mafika. Twende kwenye mstari wa 20. Twende kwenye mstari wa 20 na 21. 20 21.
Umefika Isaya 14 mstari wa 20 na 21. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeharibu nchi yako, umewaua watu wako. Kizazi chao watendao uovu akitatajwa. 21 soma. Angalia 21 tena, 1 2 3. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba. Wanani wasije wakainuka, watoto wasije wakainuka. Wakafanyaje? Wakatamalaki nchi, au wakajaza uso, kujaza miji uso wa nini? Wasije wakainuka na kujaza miji, wasije wakainuka kiuchumi, wasije wakajenga, fanyeni machinjo kwa sababu ya uovu wa baba zao. Sio dhambi yake mtoto. Huu ni uovu wa nani? Wa baba zao. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Fanyeni tayari machinjo. Wanaoambiwa basi inaweza ikawa ni roho ndizo zinazoambiwa mfanyeni tayari machinjo. Kwa hiyo huko unatafuta kazi, tayari machinjo yameandaliwa. Huko unataka fanye machinjo tayari yameandaliwa. Mfano, kuna mtu mmoja amesomesha mtoto wake. Kasomesha, wamewekeza, wamemsomesha yule mtoto rubani. Na unajua kusomea rubani sio kitu chepesi, eh? Ni fedha nyingi sana. Wazazi wamewekeza mtoto wao mpaka akasomea urubani akamaliza. Sasa wazazi angalau na sisi sasa tutakula nini? Matunda. Mtoto wetu amesoma, amemaliza na akapata kazi. Maskini ya Mungu, baada tu ya kupata kazi, ajali ikatokezea, yule mtoto akafa. Hata hawajala chochote, mtoto amekufa. Huyu mama anakuja ananiambia, mtumishi, mtumishi, nimemsomesha, imefika hivi mtoto wangu amekufa. Hapa anasema andaeni machinjo. Wewe unashangaa machinjo yanaandaliwa, uharibifu unaandaliwa, vitu fulani vinaandaliwa ili wasije au watoto wakainuka. Lakini kosa hapo halikuwa kwa watoto. Kristo Yesu atusaidie. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya utakuta mahali ambapo Mfalme Hezekia alipoonyesha watu zile hazina ambazo akumuuliza Mungu, akaonyesha mfalme wa Babeli na wengine, neno ujumbe uliokuja aliambia, wewe wale watu wamekuja kwako uliwapokea baada ya kupona kwake Hezekia. Walikuja kwako wametoka, wale wamekuja mabesti zangu wametoka nchi fulani, wamekuja kunisalimia, unajua nimepona. Je, umeonyesha nini? Nimeonyesha hichi na hichi na hichi na hichi, marafiki zangu. Kaambiwa sasa sikiliza, kwenye miaka yako utaishi kwa raha, lakini ulichokifanya hichi hapa, watoto wako watachukuliwa utumwani, na hivyo vitu vyote ambavyo umewaonyesha vitaenda kwa mfalme wa Babeli. Wewe kwenye maisha yako utamaliza salama. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba mabaya hayo sitayaleta kwako leo, nitayaleta juu ya wana wako. Maana yake unazungumza kitu kinachohusiana na nini? Wafu. Andaeni machinjo kwa ajili ya watoto wake wasije wakainuka. Unajaribu kunyanyuka tu hivi, machinjo yamekwisha kuandaliwa. Unajaribu kuanzisha biashara, machinjo yamekwisha kuandaliwa na shanti hasara. Unajaribu kuanzisha machinjo, tafuteni matapeli ili una nini?
Wanakutapeli fedha, biashara imekufa. We machinjo. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Kristo Yesu atusaidie. Tutavuka katika jina la Yesu. Tutavuka. Usiogope, utavuka. Mwambie jirani yako usiogope, utavuka. Lakini cha muhimu, amua kuvuka. Bwana Yesu atusaidie. Tuamue kufanya nini? Tuamue kuvuka. Amua kuvuka. Kwa sababu vifungo vikikaa hivyo vya uovu, tunaweza tukawa tunatumia nguvu kubwa sana, lakini faida ikapatikana kidogo sana. Unafanya vitu kwa gharama kubwa, unapata faida kidogo. Mtu mmoja alinitumia message akaniambia, sio tu alinitumia message, alinifuata akaniambia, mtumishi, nimelima mahindi sijui eka ngapi, anasema nimepata debe moja. Akaleta sadolne moja. Mtumishi, nimeleta sadaka yangu, nimelima eka kadhaa, nimevuna debe. Umelima na nani? Tumelima na rafiki yangu, lakini rafiki yangu amepata magunia kadhaa. Hapo ndipo unashangaa ya kwamba mnaweza mkakaa sehemu moja, wengine wakafanikiwa, wewe usifanikiwe. Wengine wakapiga hatua, wewe, wengine wakaongezeka, wewe usivuke hapo. Ninaomba katika jina la Yesu uwe miongoni mwao watakaovuka. Naomba uwe miongoni mwao watakaovuka. Lakini dhamiria, kusudia kutoka mahali. Kusudia tu. Dhamiria ndani yako ya kwamba no, sasa yatosha kukaa hapa. Nimeuzunguka mlima huu kwa muda wa kutosha. Sasa ninageuka kuielekea Kanani yangu. Amen. Alafu tutake kwa maombi, alafu utaona vitu vitafunguka katika jina la Yesu. Amen. Hebu nyosha mkono wako nikuombee mbele za Mungu aliye hai. Kesho nitakuongoza ni maombi katika jina la Yesu, na Mungu atupe hiyo neema.